Mtazamaji wa ZTV, kwa mara nyingine tena ni kushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV kama chombo chako bora kabisa cha habari. Sasa miongoni mwa taarifa ambazo zimesambaa sana kupitia mitandao mikubwa mbalimbali ya kijamii hapa duniani ni kuhusiana na ishu nzima ya vita ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza nchini Palestina. Sasa taarifa hizo ambazo zimesambaa ni kuhusiana na kiongozi wa ngazi ya juu kabisa ya kundi la Hamas ambaye anafahamika kwa jina la Ayman Nofal Abu Ahmadi ambaye ameuawa kufuatia shambulizi ambalo limefanyika katika ukanda wa Gaza hii leo Jumanne mapema kabisa. Na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kabisa, Hamas wenyewe wameweza kuthibitisha hili kwamba kiongozi huyu ambaye pia alikuwa ni mjumbe wa baraza kuu la kijeshi na makamanda wa kamandi kuu katika brigedi za Al-Qassam pale nchini Palestina ameuawa kwa shambulio la Israel kwenye ukanda wa kati wa Gaza, ambapo Hamas wenyewe walitoa taarifa hiyo ya kijeshi mapema kabisa kuthibitisha kifo cha Ayman Nofal. Sasa ingawa pia kundi la wanamgambo wa Hamas liliweza kuthibitisha kifo hiki cha Ayman Nofal ambaye ni kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa kundi hili, lakini pia jeshi la Israel lenyewe liliweza kuthibitisha kuuawa kwa Nofal na kusema kwamba alikuwa ni mmoja wa watu wakuu zaidi katika Hamas. Na taarifa ya jeshi ilimtaja Nofal kuwa kama ndio mkuu wa zamani wa ujasusi wa kijeshi wa kundi hilo ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini vile vile amekuwa akijihusisha na utengenezaji wa silaha na kuelekeza makombora yanayorushwa na Israel. Sasa vile vile jeshi lilisema kuwa Nofal alihusika katika kupanga utekaji nyara wa Gilad Shalit ambaye ni mwanajeshi aliyeachiwa mwaka 2011 baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya miaka 5. Tunaona kwamba Ayman Nofal ni kiongozi ambaye alikuwa na nguvu kubwa sana kwenye kundi la Hamas na ndiye kiongozi pekee ambaye alikuwa anahusika kwenye kutengeneza silaha mbalimbali, lakini vile vile kuelekeza makombora ambayo yalikuwa yanarushwa kwa Israel, yani kutoka moja kwa moja katika ukanda wa Gaza pale Palestina hadi kuelekezwa pale Israeli. Tunafahamu kwamba Oktoba 7 kundi la Hamas liliweza kufanya shambulio la kushtukiza na kuweza kuua zaidi ya Wayahudi 1200 katika nchi ya Israel, jambo ambalo Israel waliweza kulichukulia kwamba ni ukatili zaidi na zaidi, ni kuweza kutangaza vita dhidi ya kundi hili ambalo ni wanamgambo wa Hamas kutoka pale nchini Palestina katika ukanda wa kati wa Gaza. Sasa vita hivi mpaka sasa vimeweza kusababisha zaidi ya Wapalestina 3,000 kuweza kuuawa, lakini vile vile miongoni mwao mamlaka za juu kabisa za hapa duniani za utetezi wa haki za binadamu wameweza kulalamikia kile ambacho kimekuwa kikiongelewa kwamba mauaji ya raia wasiokuwa na hatia wakiwemo watoto basi hayajazingatiwa kabisa kwenye vita hii ambayo inapigwa pale ukanda wa Gaza. Sasa vile vile katika upande wa Israel zaidi ya watu 1400 wameuawa nchini humo, na toka Oktoba 7 mpaka sasa vita imekuwa ikirindima, ambapo vita hii imekuwa ikihusisha mashambulizi ya angani yanayotumia rockets na ndege za kijeshi na makombora mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumwa kutoka Israel kwenda Gaza na Gaza kuja Israel. Sasa sisi kama ZTV wajibu wetu ni kupa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na vita hivi. Basi usikose mtazamaji kuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa, ambapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.